Kwa jina naitwa Ahmadi Omar Bakari, kwa sasa hivi ndo mkuu wa wilaya hii ya Mkoani. Kwanza ni mshukuru Mungu kwamba leo tumeanza zoezi hili la uandikishaji wa wapiga kura katika daftari la kudumu ndani ya wilaya yetu hii ya Mkoani. Nimetembelea takriban vituo 20 hadi sasa hivi. Kwanza niseme kwamba hali ya uandikishaji iko vizuri, tuko katika hali ya amani kabisa, na kwa ukweli niseme kwamba kwa hadi sasa hivi nimeridhishwa na nimefurahishwa sana na namna gani wananchi wa wilaya ya Mkoani walivyojitokeza kwenye vituo kuja kuandikisha. Lakini si tu kujitokeza, lakini katika hali ya amani kabisa. Sijapata changamoto kubwa ambazo zinaashiria labda pengine kuvunjika kwa amani. Nimepita katika vituo, wapo baadhi ya wengine fingerprint haisomi, na hili tatizo si la mmoja. Nimelalamikiwa ni watu wa Chama cha Mapinduzi, wajumbe wa halmashauri kuu NEC, watu wao wakiwa nao mkononi kama wanne katika kituo cha Ng'ombeni, katika kituo cha Makombeni, katika kituo cha Mkanyageni. Vituo hivyo hivyo nimelalamikiwa pia katika pande mwingine wa vyama vingine, ACT na wengine. Sasa hii challenge ni ya kimfumo, si ya mtu mmoja, ni ya kimfumo, na mifumo tunaijua ni mifumo ambayo wakati mwingine kwa sababu imetengenezwa na mwanadamu haikosi kasoro, lakini ni kasoro ndogo ndogo ambazo tumewasiliana watu wa tume na wanaanza kurekebisha. Na hili si jambo jipya, kwa sababu hata katika maeneo mengine ambayo wameandikisha, mfano labda pengine Micheweni, kaskazini huko Wete, Chake Chake jana wamemaliza kusini Chake Chake, maeneo yote haya malalamiko haya yamejitokeza. Kwa hiyo hili si jambo ambalo labda linafanywa ama ni jambo ambalo labda pengine limekusudiwa. Sisi hatuwezi kulaumu kwa sababu ni mifumo. Nini ambacho tunaeleza wananchi wetu? Wananchi wetu kwa kweli tunawaambia wajitokeze kwa sana. Hii ni haki yao. Haki ya kujiandikisha ni haki ya mtu mwenyewe, wala si haki ya chama ama kundi fulani. Na wakati mwingine tunapata tabu kwamba wanakuja watu wangu, sasa hili ni jambo la mtu mwenyewe, ni haki ya mtu mwenyewe. Na hii haikuzingatia kwamba labda pengine tunaandikisha chama fulani. Watu wote wenye haki ya kuandikishwa kupiga kura tunawashajiisha kwamba watu wote waandikishwe, si kwa maana kwamba ya mtu fulani. Kwa hiyo wananchi wetu wamejitokeza, na kwa sababu wamejua hili, alhamdulillah tunaendelea kuwashajiisha kupitia vyombo mbalimbali. Nyinyi ni miongoni mwa watu ambao mnawashajiisha, na ukweli tuwapongeze kwa hili kwamba mmetusaidia sana kuwahamasisha watu kujitokeza ili kuweza kujiandikisha, na hili linaendelea na tunashukuru watu tumeona wamejitokeza kwa wingi. Hatujajua idadi, lakini pengine mpaka jioni tutajua ni kiasi gani. Pale ambapo kuna mapungufu tunaendelea kuwahamasisha ili waje kwa ajili ya kujiandikisha.